Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine nzuri. Tupo kwa ajili ya kujifunza na huwa tunajifunza kupitia maisha ya watu wengine ambayo wameyaishi, stori za watu wengine, mikasa waliopitia. Kwa sisi wengine inakuwa ni madarasa. Kwa hiyo karibu sana. Leo tuko na mgeni, yeye pia aliwahi kupata pesa zisizofaa, mali za maelekezo kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili, kwa maana pesa za kishirikina, za kichawi, lakini wana namna yake ambavyo walizipata. Ilikuwa ni safari ndefu sana na ina mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo nikukaribishe sana tusikie mambo mengi toka kwake. Bwana kwema, mzima, uko poa?
Kwema sasa. Mzima kabisa. Shwari kabisa bro.
Karibu sana kwenye kipindi, na kuna watu wengi hapa wanasikiliza na kutazama walioko sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza na kusikia vitu vingi ambavyo wao hawajavipitia. Sasa labda tuanze, kwa sababu uhusika wako tumeuficha usionekane sura, na leo labda nifafanue kidogo. Kuna watu huwa mnauliza au mnaniuliza kwa nini watu wengine hawaonekane sura zao. Ni kwa sababu tunafanya hivyo kwa sababu kama tatu au nne. Ya kwanza ni kuna baadhi ya watu matukio waliyawahi kuyafanya kwenye familia zao, alafu hizo familia hawajui kwamba huyu mtu aliwahi kufanya hayo matukio. Kwa hiyo wakionekana hivi itakuwa ni shida. Lakini kuna watu wengine sio wavumilivu. Mtu akija hapa akieleza kwamba aliwahi kufanya kuua watu na nini, na amesema ameacha, labda ameshakuwa mtu wa Mungu, ameokoka au imekuwaje tu ameacha. Lakini kuna watu wengine wanaweza wakaenda kwenye vyombo vya sheria tena kuanza kusumbua tena. Sasa kuna watu wanakutanaga na hizo kesi na sababu zingine nyingi. Ndio maana kuna watu wengine tunaona bora wasionekane kwa sababu hizo, wengine zinawaleteaga shida na matatizo. Kwa hiyo sasa wewe ni mwenyeji wa wapi?
Bana, mimi ni mwenyeji wa Kwimba.
Kwimba. Kwimba iko wapi?
Kwimba iko ndani ya Magu. Pita Magu kuna sehemu moja unapita Shibiri, Shibiri unaingia mpaka Shishiu, unaingia ndani Kwimba huko. Huko ndiko alikozaliwa baba yangu na huko ndiko ndikozaliwa mimi.
Okay. Sawa. Na tuelezee sasa maisha ya kule kwa ufupi sana. Yaani hiyo background kama uliwahi kusoma alafu mpaka kuja kuanza harakati zako za kutafuta maisha. Sababu uliniambia ulianza kwenye udereva kwanza.
Ya, mimi kule bwana, mzee wangu alibahatika kunipeleka shule, lakini bahati mbaya shule siweza kumaliza.
Okay.
Niliishia darasa la 4. Lakini katika michakato ya hapa na pale ikabidi nikimbilie mjini hapa kuja kutafuta maisha.
Okay. Sawa.
Nilikutana na vijana wenzangu aina mbalimbali, japo haikuwa rahisi. Unapoingia mjini lazima kuna wenyeji wanaokukaribisha.
Okay.
Nakumbuka siku ya kwanza nimeingia tu hapa mjini pale stendi bwana, niliibiwa.
Uliibiwa.
Maana kuna vimbuzi vyangu kule niliviuza vingapi ili nipate kidogo pesa ya kuja kunikimu hapa mjini wakati natafuta maisha.
Okay.
Lakini vibaka pale stendi na wenyewe wakawa wameshanihesabia bana, nikawa nimepigwa, nikawa mtu wa kutangatanga hapa na pale, leo nalala stendi, kesho hivyo naamka. Lakini mwisho wa siku nilipata mtu wa kunishika mkono, nikamwambia bana, mbona wewe ni mtu wa kusumbuka sana kila siku mara stendi hapo hivi.
Okay.
Nikamwambia bana, mimi nimetoka sehemu fulani, nimekuja kutafuta maisha hapa na sina mwenyeji.
Yeah. Okay.
Akaniambia basi naomba mimi nikupe hifadhi kwa sababu mimi kazi yangu kubwa ni kwenye daladala. Alikuwa ni dereva.
Au huyo mtu huyo? Okay.
Kweli nikaa na yule bwana, akanichukua asubuhi, tunaenda naye kwenye hizo kazi zake, ananiambia unaona watu wanavyofanya kazi? Nikaangalia nikasema ndio. Unaweza ukajifunza kitu kama hicho? Nikamwambia hiki ni kitu chepesi sana, maana mimi mwenyewe kuja kutafuta maisha siwezi kushindwa.
Sawa.
Basi akaniambia basi kesho amka twende ukafanye kazi.
Okay.
Tuliamka siku ya asubuhi, tukawa tumeenda, alikuwa jamani gari ya Kishiri Buhongwa.
Okay.
Hiyo siku ya kwanza tukaenda tukafanya kazi. Japokuwa nilikuwa mgeni ila kidogo uweledi ulikuwepo katika utendaji kazi, yeye mwenyewe alifurahi.
Yeah. Sawa.
Na jinsi nilivyokuwa naongeza bidii, ilifikia jamaa kunifundisha kuendesha nini? Kuendesha gari.
Ah, sawa.
Akaniambia sana kufundisha kuendesha gari
Hiyo lakini haikuwa kwa haraka.
haikuwa kwa haraka, ilichukua muda sana.
Okay.
Maana nakumbuka mimi nimekuja hapa ilikuwa ni kama ni 2007.
Sawa.
2007, 2008, 2009, 2010.
Okay.
2011 kidogo idea ya gari ikawa imeshaanza kukaa kichwani.
Sawa. Okay.
Nimefanya naye kazi hivyo yule bwana akaniambia hicho kiasi chako unachokuwa unakikusanya bwana, nitakupeleka nikukatie nini? Leseni. Lakini leseni ni mpaka kuipata kuna mambo mengi sana utakuwa ufuatilie, na kutokana na wewe hujasoma inabidi tuwe na pesa ili wewe upate kupata leseni.
Okay.
Nikamwambia hiyo haina shida.
Sawa.
Nikakusanya kile kiasi changu cha pesa ifisha kama 500,000. Nikamwambia bwana, pesa nimeipata hii.
500,000.
Ya.
Gharama ilikuwa ni 500,000.
Gharama ya leseni wakati huo walikuwa wanachukulia ilikuwa ni 150,000.
150,000.
Ilikuwa leseni ya kitabu.
Ya kitabu.
Kwa kitabu acha sasa hivi zimekuja kwa hizi leseni zimebadilishiwa.
Sawa.
Basi yule bwana akaniambia umeshapata hii hela, cha kufanya sasa nenda kwanza ukapime macho. Nenda nikapima macho, nikapewa kile cheti cha kupima macho, nikaja nikapelekea yule bwana, akanambia sasa kesho asubuhi twende pale polisi kukutana na Veko akuulize umri wako ili apate kujaza kwenye leseni yako, ili atatuahidi yeye mwenyewe ni siku gani utakaokuja kuchukua nini hiyo leseni.
Okay. Inatoka kwa Veko.
Ya, leseni inatoka kwa Veko.
Sawa. Sawa. Veko ni nani? Maana kuna watu labda wanaweza hawajui.
Veko ni askari, ni askari wa, yani ni askari wa anaye wa vyombo vya usalama ni barabarani. Yani hivi vyombo vya nani, yani magari, pikipiki, yani chombo chochote cha moto.
Sawa.
Sasa ili upate leseni bila kupita kwa Veko ambaye anaweza kukutest kujua kama je wewe uko sawa, umeiva kuendesha kile chombo na leseni yako upewe daraja lipi.
Uko sawa? Ah, sawa.
Maana leseni zina madaraja.
Sawa.
Basi kesho yake nikaenda kwa yule bwana pale, akaenda akanitest, akaona niko sawa. Akaniuliza umri wako, nikamtajia, akaniambia basi ndani ya siku 3 uje uchukue leseni yako.
Okay.
Kweli ndani ya hizo siku 3 nikawa nimeenda pale kwa yule bwana, akaninikabidhi leseni yangu, nikawa nimerudi nyumbani kwa yule bwana. Lakini nilipokuwa nakaa na yule bwana akawa ananiambia sasa bwana, umeshapata leseni. Na katika udereva, unapoingia kwenye udereva, udereva una mambo mengi sana.
Okay.
Usiwe dereva wa juu juu tu, utakuwa ujitafute.
Ujitafute.
Jitafute kabisa, mwili wako uweke sawa, maana barabarani kuna mambo mengi.
Kujiweka sawa alimaanisha nini?
Yaani kujiweka sawa mwili wangu kama vile hapana.
Ufanye mazoezi au ufanye nini?
Unapoingia masuala ya udereva, kwanza mwili wako utakuwa uzindike.
Ah, uganga yani.
Yaani uganga, maana barabarani hapo usione umepishana na gari nyingine ukajua ni gari, kumbe sio gari la kawaida.
Okay.
Akaniambia utakuwa ujitafute, utafute mtu akuoshe mwili wako, akuzindike, pia akutengenezee ilizi ya kuwa unatembea nayo.
Ah, sawa.
Na hata yeye alinionyesha ya kwake. Nikasema kwa sababu hii ni kazi ambayo tayari nimeshainuia na elimu yangu ndio hivyo, ili swala dogo tu.
Okay. Sawa. Kumbe naye alikuwa na ilizi.
Na yeye alikuwa nayo. Basi nikamwambia basi mimi kesho itabidi niondoke kwanza nirudi kijijini ili na mimi nikajipange kwenye maswala.
Ndio.
Zeni nitakaporudi na imani mambo yatakuwa sawa.
Sawa.
Lakini akanambia kabla hujaenda mimi nataka nikuache na gari yangu maana mimi nasafiri.
Ah, sawa.
Kwa sababu wewe sasa hivi umeshakuwa dereva, naamini utafanya kazi vizuri tu.
Na leseni ushaipata?
Na leseni ninayo wakati huo.
Sawa, sawa.
Basi yule bwana akaondoka. Kumbe yule bwana akaondoka bana akapata gari nyingine.
Ah, sawa.
Umeona? Ndio ilikuwa ni gia za kunitelekezea tu ile gari yake na yeye, ili tajiri yake asije kuona kwamba kile chombo amefanyeje, amekitelekeza.
Ameki sawa.
Basi nilifanya kazi kwenye ile gari vizuri tu, sababu nikaa napeleka. Fanya kama miezi 6 bila tatizo lolote lile, bila namna yoyote ile. Lakini bwana kisemacho na watu kipo. Usione mtu akazungumza kitu ukakichukulia juu juu.
Okay, okay.
Kisemacho kipo.
Sawa.
Siku moja bana nimeendesha gari mpaka majira saa 6 usiku.
Okay.
Nikaenda sheli pale mlango mmoja, nikaweka mafuta.
Sheria ya mlango mmoja.
Mlango mmoja. Na gari ilikuwa inalala hapo hapo.
Sawa.
Ile katika kupaki gari sana naondoka narudi kuja nyumbani. Nimetembea nimefika maeneo Mabatini.
Ile navuka daraja la Mabatini tu tap,
Mm.
nikasikia naitwa,
Unaitwa.
we fulani.
Unaendesha gari, uendeshi gari?
Hapa siendeshi gari, gari nimeiacha, nimesha paki.
Ah, okay. Ah, okay. Unatembea kwa mguu, umepanda gari nyingine?
Natembea kwa mguu.
Ah, sawa.
Naona.
Mm.
Maana mimi nilikuwa nimepanga maeneo ya ukitoka Mabatini kwa mbele mbele hapo, ni mashine mashine hapo.
Mm. Sawa sawa.
Sasa nikasema huyu ananiita usiku huu. Na huu mtaa mimi sio mwenyeji sana, mtoka usiku mrudi usiku.
Okay.
Huyu ananifahamu ni nani?
Mhm.
Lakini kugeuka nyuma sikumuona mtu.
Mm.
Nikasema labda nimesikia vibaya.
Okay.
Acha niendelee na safari zangu.
Mm.
Nimetembea kidogo, nimelivuka daraja, nasikia tena ina maana wewe nakuita usikii?
Mhm.
Sema huyu ananiambia ananiita, alafu mimi sisikii nani?
Okay.
Ilibidi nisimame
Mm.
kama dakika mbili hivi kusubiri yule ananiita, labda ataniita tena wakati nimegeukia kule sauti nakotoka ili nimuone.
Ili umuone. Mm.
Lakini sikuona kitu chochote kile.
Okay.
Basi niendelea na safari yangu mpaka nyumbani.
Mm.
Nikafika nikachukua maji, nikapeleka bafuni,
Mm.
kaoga. Ile narudi ndani
Mm.
ndio nimefunga ile komeo la kwanza la juu.
Mm.
Naenda kufunga la pili, nisikia mlango unagongwa.
Mhm. Eh.
Sikutaka kusema karibu, ilibidi nifungue tu mlango kimya kimya, maana nimeshasikia hodi.
Okay. Sawa.
Lakini nafungua mlango, sikumuona mtu.
Na mlango umesikia umegongwa.
Na mlango nimesikia umegongwa.
Okay.
Sasa bwana anagonga mlango, alafu nafungua simuoni.
Mhm.
Shida nini?
Okay.
Nikanung'unikia moyoni tu.
Mm.
Nikafunga mlango, karudi ndani. Ndio nimekaa kitandani sasa.
Mm.
Maana nilikuwa nimepanga chumba kimoja. Nimekaa pale kitandani.
Mm.
Nimechukua mafuta nataka nipake, nikasikia tena mlango unagongwa.
Aha.
Mara ya pili. Kaulize, bana wewe umegonga mlango mara ya kwanza nimefungua. Lakini sikukuona.
Okay.
Sasa hivi tena unagonga mlango, shida yako nini?
Unajisemesha. Unasema ndani ya moyo au unasema kwa sauti?
Najisemesha nasema kwa sauti.
Ehe. Okay.
Nilisikia tu sauti inaniambia nimekuita sana.
Mm.
Mimi mgeni wako. Lakini cha ajabu barabarani nakuita unageuka unaniangalia afu unazidi kwenda tu.
Mhm.
Nikamwambia mimi sikufahamu sasa, na hata pale nilipokuwa naitwa sikumuona mtu.
Mm.
Ina maana kama wewe ulikuwa unaniita ungeniambia.
Na uligeuka.
Na niligeuka lakini sikumuona mtu.
Sawa.
Bana yule mtu akaniambia, bana umekuwa na kiburi, basi nitakuonyesha.
Eh. Mhm.
Basi nikasema kwa sababu mimi ni mtoto nimetoka mbali kuja kutafuta huku, huyu si lolote.
Yeah. Sawa.
Basi mimi nikapanda zangu kitandani nikalala.
Mm.
Nilala kwa kawaida mimi gari yangu nilikuwa naamsha saa 11:30.
1:30. Sawa.
Fika saa 11:30 ile nikaamka, nikaenda kwenye gari.
Mm.
Lakini mazingira niliyokuta sio kwenye gari ni tofauti na jinsi gari nilivyokuwa nimeiacha.
Mm. Uliyakutaja.
Pale kwenye siti yangu huwa na tabia, napokuwa na paki gari kwanza ile usiku huwa nahakikisha, maana huwa na kiufagio pale, huwa nafagia vizuri pale, natoa ile michanga yote, naona.
Mm. Mm. Okay.
Na huwa kuna maji yale ya kuongeza kwenye gari, huwa nayaweka chini ya siti yangu pale.
Eh.
Lakini nilipofika yale maji niliyakuta yako mlangoni nje.
Nje. Ukitaka kukanyaga gari uingie. Eh.
Yako nje.
Okay.
Sikutaka kuwa na hamaki sana, maana pale ni parking ya gari nyingi zinakuja kupaki pale.
Mm. Ah, sawa.
Nikajua kuna mtu kaongeza kwenye gari yake kule, kaona labda na mimi kwa sababu nitakuja ikabidi aniwekee hapa, nitayakuta hapa.
Mm. Eh. Ah, sawa.
Unaona?
Okay.
Basi nikachukua funguo yangu, maana funguo ninayo nyumbani, nikafungua ule mlango wa gari.
Mm. Mm.
Kufungua ule mlango, kile kiti changu maana huwa nakisogeza mpaka mwisho.
Mm. Eh.
Nikuta kama vile kuna mtu alikuwa amekaa pale, lakini kiti kakisogeza mbele.
Ah, kimesogea mbele kidogo.
Maana kwenye gari tunataka kiti ukiwekee balance.
Kulingana namna wewe.
Jinsi ulivyo kwamba hapa nitaendesha gari niko katika balance hii hapa.
Eh, sawa. Sawa sawa.
Sasa nikajiuliza, huyu alikuja kwenye gari hapa na akasogeza hiki kiti ni nani?
Na mimi wakati napaki kiti nilikiacha kiko sawa.
Mm. Mhm.
Nilifikiria kama ndani ya dakika 3, lakini baadaye nikasema anyway, labda hata nilijisahau mimi mwenyewe tu.
Ah, ukajipa mawazo labda wewe ulikuwa na mambo mengi.
Labda mimi tu, nilikuwa na mambo mengi.
Okay.
Basi naingiza mkono kuchukua maji kule chini ya siti, yale maji sikuyakuta.
Mm. Hayapo.
Haya.
Okay.
Akasema lakini si niliweka maji hapa.
Mm.
Ndio nyingine akasema la, kwa sababu na yale mausingizano yangu ndio kwa nao jana, labda nijikuta nafanya vitu ambavyo ni sivyo.
Mm. Sawa.
Basi anyway, kuna maji mengine mtu kaniwekea hapa sio mbaya.
Sawa.
Nikachukua, nikazunguka upande wa pili ule mlango wa mbele ule wa abiria. Nikafika nikafungua mlango, nikafunua ile bonnet ya kwenye engine pale.
Mm. Mm.
Nikafungua mfuniko wa rejeta, nikamimina maji, nikafunika.
Mm.
Basi nikatoa gari, nikaelekea maeneo ya Sahara kumfuata kondakta wangu, maana alikuwa anakaa kule.
Mm. Okay. Okay.
Fuata yule kondakta, tukaanza kuchukua abiria kuelekea Igoma.
Mm.
Tumefika mpaka Igoma pale, tumeshusha wale abiria wengine, tumegeuza gari, nimeanza kuchukua abiria kutoka Igoma kuelekea Nyegezi.
Mm. Mm. Mhm.
Pale Igoma stendi tulipata abiria mmoja.
Mm. Kigoma stand.
Igoma stendi.
Okay.
Tumekaa pale kama dakika 5, watu hawaonekani.
Mm.
Yule abiria akasema bana, mimi nachelewa.
Mm.
Inabidi nishuke. Nichukue pikipiki niwahi. Sababu ilikuwa ni bado kagiza giza, nikamwambia kondakta, wewe achana naye, sisi tuendelee kuchukua abiria wengine.
Okay.
Tuliganda sana pale, lakini sikupata watu.
Mm. Okay.
Ikabidi nianze kuondoa gari taratibu, maana gap ilikuwa la kwangu peke yangu, maana nilikuwa natembea kwa magepu. Ukiona gari nyingine imekuja, wewe unafanyeje?
Mm.
Unatoa.
Sawa.
Niendesha gari mpaka kufika maeneo ya Kijereshi.
Mm.
Pale nilikuta kuna abiria wengi sana wakina mama Kijereshi pale.
Kijereshi. Okay.
Na walikuwa wamevaa wote wamevaa hijabu tupu nyeusi.
Okay.
Basi kondakta akaona hili ndio gepu, akafungua mlango, akachukua abiria, dereva tembea.
Mm. Mm. Okay.
Basi mimi nikatembea.
Mm.
Njiani nilikuwa nakutana na watu, ila kutokana na watu ambao nilikuwa nimejaza kwenye gari mle, maana walikuwa ni wengi sana.
Ah, nafasi zikaisha.
Nafasi zikawa zimeisha.
Okay.
Yaani hata kusema mtu aingie mguu kwamba kanyage hivi, hapana. Kondakta mwenyewe mlango wenyewe kuufunga, kaufunga kwa kubanana.
Mm. Ah, sawa.
Basi tumeendesha gari, tumefika Nyegezi stendi, pale Nyegezi stendi kuna bango kwa juu hapa kuna gari za misungu zinapaki pale.
Mm. Okay.
Ikabidi niingie pale kutokana na kondakta hajachukua nauli na wale watu walivyo wengi, ikabidi nimwekee gari pale ili kiasi kwamba ashuke achukue nauli taratibu.
Mm. Ah, sawa.
Lakini yule kondakta sasa wakati anafungua mlango kwenda kusema afungue mlango ashuke aje achukue nauli, yule mama mmoja akasema, nauli atakupa mama mmoja yuko nyuma huko, kakaa mwisho.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Unaona, wewe cha kufanya fungua buti tutolee nini mizigo yetu.
Mm. Ah, okay. Kwa hiyo ni watu kama wa familia moja fulani.
Wao walikuwa familia moja fulani.
Ah, sawa. Mhm.
Basi bana. Sasa kondakta kaenda kufungua buti kutoa ile mizigo wala kina mama.
Mm.
Mimi muda huo niko kwenye gari pale, niko busy, unajua gari zetu za muziki hizi.
Eh,
Niko busy kwenye redio pale na badilisha badilisha nyimbo kutokana na wale kina mama, maana kwenye flash yangu ilikuwa zimejaa nyimbo nyingi sana.
yeah.
Tafuta hata kaswida kidogo na wapigia na wale kina mama wakati wakishuka moyo wao ifarijike.
Mm. Ah, sawa.
Na sia kondakta ananiambia bana, abiria wako wapi?
Eh.
Sasa mimi nikaona nikamwambia, mbona unaleta masiara wewe?
Anakuuliza. Ehe.
Sasa unaniuliza mimi abiria na wakati abiria unao?
Eh. Aha. Aha.
Akaniambia hapana bro, abiria wa mwisho atanipa nauli.
Eh.
Na nimeteremka kuja kufungua buti ili nishushie mizigo zao, niwape, nichukue nauli yangu na sisi tuendelee na safari yetu.
Mm. Mm. Okay.
Lakini cha ajabu sioni watu. Sasa ndo nikapigwa hamaki, nikasema ngoja nigeuke niangalie labda ili lisemwalo na huyo conductor la kweli.
Mm. Labda lipo kweli.
Bana nageuka bana, kwa kweli sikuona mtu.
Gari iko tupo.
Gari iko tupu.
Eh.
Sasa nikaunganisha ile tukio na maana
Mm.
kilicho kilichotokea jana usiku ndio bado kinaendelea mpaka sasa.
Ah, kile cha kugongewa hodi. Ah, sawa.
Mara nimeitwa barabarani, nageuka mtu simuoni.
Mm. Mm. Mm.
Mara nimeenda kuoga vizuri, narudi mtu anagonga mlango.
Okay.
Mara mtu anamuuliza ananiambia ameniita sana, mimi na kiburi nikaa namwangalia naondoka. Au ndio hiki?
Mm. Mm. Okay.
Nilijiuliza sana, hata ala kufanya kazi ilikosa.
Alfajiri hiyo.
Fajiri hiyo.
Mm.
Na kufanya kazi ilikosa.
Okay.
Ikabidi niondoke na ile gari taratibu mpaka nyumbani kwa tajiri.
Okay.
Nikamuelezea tajiri yangu kilicholijiri. Yule tajiri akanambia, bana, kutokana na hiki kilichokutokea wewe, cha kufanya tafuta mtaalamu.
Tafuta?
Mtaalamu, yani mganga. Basi fika kwa bosi pale nikamuelezea mkasa wote jinsi ilivyokuwa. Bosi akanambia, bana, wewe unatakiwa ujitafute. Nikamuuliza bosi, nijitafute kivipi?
Okay.
Sijakuelewa, nifafanulie. Akanambia, wewe bwana utakuwa utafute mtaalamu, yani mganga, ili aweze kukusafisha mwili wako na kukupa baadhi ya mazindiko huwa unatembea nayo.
Okay.
Mimi nikamuuliza bosi wangu swali. Lakini tajiri, nyinyi wakati mnakuwa mnaingiza hivi vyombo vyenu barabarani, huwa kuna namna fulani huwa mnafanya, maana siamini kama chombo cha mtu anaweza kuingiza chombo chake barabarani bila kuweka zindiko la aina yoyote ile.
Okay.
Bosi wangu akaniambia ni kweli, lakini mimi siwezi kukuelekeza kwamba nilifanyia sehemu fulani. Naweza nikakuelekeza ukafika kule hapo akashindwa kukufanyia yule. Kwa hiyo wewe utakuwa ujitafute wewe kama wewe.
Kama wewe. Sawa.
Mimi niliondoka pale nikiwa nimepuuzia ile alivyonieleza bosi, nikasema habari ya kwenda, nikaona kitu cha kawaida tu.
Habari ya kwenda kwa mganga. Okay.
Basi nikaondoka pale, nikaenda kwa washikaji tukakaa mpaka siku ikawa imeisha hivyo. Mimi nikawa kwa washikaji. Ifika ile mida ya saa 5:30 nikaa najongea kurudi nyumbani usiku. Nimeondoka, nitembea na karibia nyumbani, nyuma nasikia kama vile michekecho, kama vile mtu anakuwa anakufuata yani.
Kama mtu anatembea vile.
Kama vile mtu anatembea.
Okay.
Hisia inakuja kabisa kwamba hapa nyuma kuna mtu ananifuata. Lakini kila ukigeuka yule mtu humuoni.
Okay.
Baadaye nikapotezea. Kafika mpaka maeneo ya nyumbani pale, kafungua mlango, kaingia ndani kama kawaida yangu.
Yeah.
Maana kwa tabia nikifika tu ndani kitu cha kwanza nachukua maji naenda kufanyeje? Kuoga.
Yeah, sawa.
Basi nikachukua maji pale, nimeenda nimeoga. Ile katika kuoga nimerudi ndani nimelala.
Okay.
Ile mida ya saa 8:30 sikia mlango unagongwa.
8:30. Usiku sana huo.
Usiku. Ule mlango jinsi ulivyokuwa unagongwa, ni mtu alikuwa anagonga kama vile anajua kabisa humu ndani kuna mtu. Na anagonga kwa kishiria kwamba nikigonga hivi huyu mtu atanisikia na lazima haamke kwa haraka sana.
Kwa ni kugonga kwa pressure kubwa.
Jinsi ulivyokuwa unagonga ule mlango, unagongwa kwa pressure, yani kiasi kwamba anajua kabisa nikigonga hivi huyu hata kama akasinzia lazima ashtuke na ajue kama mlango unafanyeje, unagongwa.
Atastuka. Sawa sawa. Nagonga. Okay.
Gonga safari ya kwanza, ya pili kastuka. Lakini wakati nilipostuka mwili wangu ulikuwa umesha sweat sana.
Okay.
Kachukua simu yangu nikaangalia saa 8:30. Huyu anayegonga mlango sasa hivi ni nani? Kaamka. Kaenda nikafungua mlango. Naangaza nje hivi. Sikuona mtu. Nikasema muone nini tena hiki? Sasa nimesikia mlango unagongwa kabisa tena kwa nguvu, mtu anagonga kama vile anataka kuuvunja huu mlango. Shida nini?
Hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Okay.
Rudishia mlango. Kaenda nikarudi kitandani. Nimekaa kitandani bado najitafakari. Mlango ukagongwa tena.
Eh. Aha.
Ibidi niulize kwa hasira. Mambo gani ya ajabu haya, unagonga mlango mimi nafungua, alafu wewe huonekani, alafu saa 8:30 unatafuta nini? We ni nani kwanza? Mbona tunasumbuana?
Okay.
Lakini yule mtu hakujibu.
Kimya tu.
Yali focus kugonga nini?
Ah, kwa hiyo unaongea naendelea kugonga. Okay.
Kugonga mlango. Bana alipoenda kufungua mlango, Huwezi amini.
Mm.
Kutana na binti mmoja mzuri sana.
Eh.
Yaani kiasi kwamba zile hasira ndizokuwa nazo ilibidi kwanza zishuke ghafla kwa urembo aliokuwa nao ule binti.
Mm. Mhm. Okay.
Niitika tu kwa sauti ya unyonge, karibu.
Mm. Kwa hiyo ulishuka ghafla.
Yaani ghafla.
Ukashangaa tu hali imekwaje?
Yaani kwa jinsi alivyokuwa tu vile mzuri ile binti. Yaani hata wewe ukimuona hivi unasema kweli
Mm.
kuna vifaa.
Sawa.
Bana, kile kilikuwa chombo.
Msichana mrembo.
Sababu mrembo sana.
Okay.
Sana.
Mm.
Yaani sijui nifananishe na nani.
Mm.
Niitika tu kwa sauti ya unyonge, karibu.
Mm.
Hakuweza kusema la asante. Yaani namaliza tu karibu, yeye mguu wa kwanza huko ndani.
Ndani. Eh, anajikaribisha.
Karibisha yeye mwenyewe.
Okay.
Basi moja kwa moja akanyoka mpaka kitandani pale na akafika kakaa. Maana mimi nilikuwa mle ndani nilikuwa na kitanda peke yake. Usema sijui utakuja ukae kwenye kiti sijui wapi.
Mm. Mm. Sawa.
Zaidi ya hapo mimi nilikuwa na kimtungi cha maji na madumu ya kuwekea maji ya kunywa basi.
Sawa.
Basi
Mm.
ikabidi nimuulize,
Mhm.
binti mzuri kama wewe, usiku unatafuta nini?
Mm.
Na unagonga mlango kwa presha hivyo, shida yako nini?
Okay.
Yule binti aliniangalia
Mm.
usoni kama vile anaama hivi, alafu kisha akainama.
Mm. Okay. Mm.
Alipokuja kunyanyuka aliniuliza swali moja tu,
Mm.
mbona wewe sio muelewa?
Mhm.
Nikamwambia mimi sio muelewa kwa lipi labda?
Mm.
Akaniambia haupo makini na kile ninachokitafuta kwako.
Okay.
Nikamwambia kwangu mimi?
Mm.
Mimi na wewe tumeonana leo na kwanza nakuona sasa hivi hapa tena usiku.
Okay. Mm.
Kwani tulishaonana hapa kabla?
Okay.
Akanambia mara nyingi sana, ila sema tu utilii maanani.
Mm. Sawa.
Nikamwambia kitu kama hicho kwangu mimi sijawahi kukutana na binti kama wewe zaidi ya hapa ninavyokuona hapa sasa hivi.
Okay. Mm.
Sasa unapokuja kunielezea mimi tumeshakutana mara nyingi afu sitilii maanani, ni jambo la kushangaza kwangu.
Mm. Unakuwa humuelewi.
Yaani hata sikuelewi.
Okay.
Akanambia sawa kama unielewi.
Mm.
Binti akanyanyuka kaondoka.
Okay.
Nilibaki nimeshangaa kama ndani ya dakika 5.
Ndani ya dakika 5 unashangaa.
Nashangaa kile kilichotokea kwangu pale ni miujiza, ni viini macho au ni kweli?
Aha. Mm.
Nikasimama kutoka mpaka nje.
Yeah. Mhm.
Sikuweza kumuona yule binti.
Okay.
Hapo imegota ni saa 9.
Mm.
Hapo na kama natakuwa nilale ndani ya lisali 1:30, niamke niende zangu wapi?
Job.
Job.
Yeah.
Asubuhi wakati naamka kwenda kazini, bado ile hali ya yule binti hainitoki kichwani.
Ipo.
Ipo.
Mm.
Namtafakari sana. Yule mtu
Mm.
alikuwa ni mzuri, lakini usiku ule alitokea wapi?
Mm. Okay.
Na kwani asiende kugonga kwa majirani wengine pale, mpaka mimi tu kwangu?
Mm. Mm. Na zile kelele majirani walikuwa wanasikia au husikii?
Na hicho ndicho kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana.
Mm.
Hivi na maana wale jirani pale, yule mtu akati anagonga kile kiki kwangu, walikuwa hawasikii.
Kelele zile. Mm. Mm.
Nikasema hapana, basi leo acha nijitahidi nikafanye kazi, nirudi mapema hapa nyumbani, labda nitasikia chochote kile kuhusu majirani zangu, labda ataniambia.
Mm. Okay, okay.
Basi tena tukafanya kazi na yule mwenzangu.
Mm.
Asubuhi nimetoa tu gari, natoka tu nimefika maeneo ya Igoma,
Mm.
tajiri yangu akanipigia simu, tajiri.
Nani? Okay.
Akaniambia umekuja kuchukua gari? Nikamwambia ndio.
Mm.
Lakini kile ulichokifanya ulikizingatia?
Okay.
Nilichokwambia siku jana ile ya asubuhi uliporudisha gari, mimi nikaa nimemficha.
Mm. Ah, sawa.
Nikamwambia ndio nilikifanya, lakini kiukweli sikufanyeje? Sikukifanya kile kitu.
Au kufanya. Sawa.
Maana mimi shida yangu nifanye kazi nipate kusukuma maisha yangu. Ama mambo mengine kwa kweli mimi nilikuwa naona ya kawaida tu kwangu.
Sawa.
Basi tulifanya kazi na yule bwana. Kwa kweli sikio bwana tulifanya kazi, tulikuwa tunabeba watu, kwa utafikiri tuko peke yetu barabarani. Kila tukifika Buhongwa pale ukiuza gari dakika 2 gari imeshajaa.
Mapema.
Mapema.
Ilikuwa ni kawaida au sio kawaida?
Hii ni hali ambayo kiasi kwamba huwa tunasema kwamba leo tuna magepu. Maana siku ukitembea na abiria unasema leo ni siku ya magepu kwangu.
Sawa sawa.
Bana tulikuwa tunabeba watu.
Okay.
Unafika mjini wanaweza wakaporomoka watu kwenye gari. Sio kawaida ile kushuka watu kwenye gari wakabakia mmoja au wawili. Unaweza ukafika mjini pale wakashuka kaza kwenye dadalo, unavyoona umepanda dadalo, ukifika mjini watashuka watu 6 7, kwenye gari utabakia na watu 8, 5.
Okay.
Lakini sikio unaweza akashuka mtu akabakia mmoja. Lakini anaposhuka mmoja ndani ya dakika 3 4, gari hata umeweka mbele kuna unashangaa gari imeshajaa watu.
Mapema.
Mapema tu.
Okay.
Naondoka. Mpaka kondakta akaniambia, "Ah, leo ubavu uliolalia jamaa wangu mzuri sana. Maana kila unapoweka gari ndipo gepo la watu lilipo."
Sawa sawa.
Ah, nikamwambia mdogo wangu siku hazilingani.
Okay.
Basi tulifanya kazi sikio vizuri. Maana tumeshazoea sisi sheli, kama kazi ni ngumu, sheli unaweza kaingia saa 6, 5:30.
6 au 5 na usiku.
Usiku. Maana wako kuweka mafuta pale sheli.
Kuweka mafuta au kupaki. Sawa.
Maana tunapopaki gari hapa maeneo ya sheli, unaanza kuweka mafuta hapa, gari unapaki kwa pembeni hapa, kuna sehemu parking ya kupaki magari.
Sawa.
Kama sio kazi zimewachanganya. Maana tunafanya kazi mpaka unategea mabasi yanakutoka da ya usiku.
Ah. Wewe mnayasubiri muda mwingine.
Wewe unasubiri pale Nata.
Ah, sawa.
Unaona, mengine unasubiri Nyegezi, unaweza kuteka gari Nyegezi pale, maana kuna basi zingine kuja nisha Nyegezi.
Okay.
Lakini sio bana, tulifanya kazi kufika majira saa 3:30 tukawa tuko sheli. Lakini tuko sheli mapema sana.
3:30. Mapema sana.
Na ilikuwa ni siku nzuri kwetu.
Okay.
Lakini bana tumefika pale sheli, tumeweka mafuta, tumeweza kuweka mafuta. Yule kondakta bana anaingiza mikono mfukoni kutoa pesa. Haoni hela.